Hivi sasa Hassan Mugambi, tunaelekea Murang'a kama sikosei.
Na bila shaka tunaelekea Murang'a kwake Victor Kinuthia, ambapo wanafunzi wanne wa chuo cha ufundi cha Michuki eneo bunge la Kangema kaunti ya Murang'a, wanafunzi katika wanafanya kuweza kuhitimu tu ili waweze kuachiliwa waingie katika ile inajulikana kama job market. Kama unanisikia Victor Kinuthia, hebu tuambie hafla hii inatarajiwa kushuhudiwa na nani na ni hafla ya ngapi haswa ya chuo hicho cha mafunzo?
Kwa vijana kujitegemea wenyewe, kwa kuwa mtegemea cha nduguye
Naam, shukran na kupata, na kama ulivyosema tuko katika chuo cha masomo ya ufundi cha Michuki hapa eneo bunge la Kangema, ambapo hafla hii ya kufuzu kwa wanafunzi 400 inaendelea hivi sasa, na ni mradi ambao umekuwa ukisimamiwa na mbunge wa eneo la Murang'a Sabina Chege.
Ujuzi tumeurithi kutoka kwa mama yetu. Hongera mama kaunti, Mungu akubariki. Nawapongeza walimu wetu pamoja na wanamichuki, ujuzi wa kutosha wametupa kweli kweli.
Amekuwa akifunza wanafunzi ama akilipia wanafunzi hawa karo katika chuo hiki cha Michuki.
Wazazi nao pia pokeeni pongezi zetu. Hongera mama kaunti, Mungu akubariki.
Na bila kupoteza wakati, ningependa labda tuzungumze na wanafunzi ambao wamehitimu karibia hapa.
Chapati sasa na koma kumpongeza mama yetu.
Anza kwa majina yako, tuelezee umetoka wapi na ulikuwa unafanya somo gani hapa?
Furaha isiyo na kifani tunayo kama vijana, hatuwezi takulipa, twakuachia Maulana.
Kwa majina ni Francis Njuguna na nilikuwa nafanya baking and pastry na ilikuwa mzuri sana kwa sababu niko huku hivyo nje, nimemaliza shule hii mwaka na niko huku hivyo nje, sikuwa na nilikuwanga idle, so sikuwa nafanya kitu yoyote, so nikapata chance ya kuja huku juu ya sponsorship ya Sabina.
Hongera mama kaunti, Mungu akubariki. Swadakta.
Nimemshukuru sana.
Asante. Na labda karibia hapa, karibia. Kuna vijana wengi ambao huwa wanafikiria ama wanagojea wapate kazi kwa ofisi. Wewe tunaona umekuja kusoma somo, labda tuelezee mnasoma somo gani na wito wako kwa vijana kama hao ni upi?
Kwa majina naitwa Zubeda Mohamed, nilikuwa nafanya baking and pastry. Ningependa kwanza kumshukuru Mama County kwa yote ametufanyia,
Baadhi ya vyeti ambavyo wanafunzi wamekuwa wakisomea ni uokaji keki, ususi, ufundi wa kuweka mfereji ya maji na ufundi wa kuweka nyaya za umeme.
kwa sababu anatulipia kozi zenye pengine sisi hatuwezi jilipia, so tunamshukuru kwa hilo. So tungependa mayouths wakisikia jambo kama hili wanajitokeza sana ili wapate those skills na ndio wapate kufaidika, wasingoje makazi za ofisi, ndio wapate hizo technical courses, mtu ndio ajitegemee kifedha peke yake.
Mafunzo ya vyeti hizi yalijitokeza baada ya Mheshimiwa Sabina Chege kujitolea mhanga na kuwaunganisha wanarika kutoka upande wa Murang'a pamoja na kuamua kudumisha umoja katika maeneo yote upande wa Murang'a. Baada ya kuzungumza na wengi wa wanafunzi, wamesema kwamba wamejivunia maendeleo yanayoletwa na Mheshimiwa Sabina Chege hapa upande wa Murang'a.
Na labda ulikuwa unasoma somo gani na utasaidika kivipi?
Baadhi ya wanafunzi ambao wamekuwa wakizungumza katika mjadala leo wamesema kwamba wamekuwa wakijivunia uongozi wa Sabina tangu achaguliwe kuwa women representative mnamo mwaka wa 2013 na kurudi tena katika uongozi baada ya miaka 5 mnamo mwaka 2017.
Okay, nilikuwa nafanya baking and pastry na mimi kusaidika naweza, okay, nikitoka hapa naweza anza mradi wangu wa kupika, tuseme kitu kama keki na nauzia watu, napata pesa zangu bila kutegemea mtu.
Asante. Sasa tumalizie na mwanafunzi mwingine.
Licha ya hayo, kati ya watajiri wa masomo hapa shuleni wameshukuru mama yetu Sabina kwa kuwa na ushirikiano mwema kwa kila mmoja.
Sasa nafahamu wewe sasa kutoka leo ni fundi. Tuelezee sasa wewe wewe ni fundi wa nini? Anza kwa majina.
Wengi wao wamesema kwamba Sabina ni mmoja wa wamama wanaojali maisha ya kila mmoja.
Kwa majina yangu naitwa John Boro kutoka huku Murang'a, na naitwa John Boro kutoka huku Murang'a, na nimekuwa huku Michuki kwa mwezi mmoja.
Pia wanafunzi wamesema Sabina, hongera kwa Sabina
Nimesomea kozi ya plumbing na kutoka hapa nitaweza kujisimamia vizuri.
kutoka huku Murang'a. Baadhi ya
Nitaweza pia kuwaelimisha vijana wengine walio katika kijiji chetu ambao wanatumia mihadarati, na pia nitaweza kuweka kazi yangu ya kuuza vitu za plumbing, na from that I will create employment to the other people, na pia nitaweza kuwaelimisha pia vijana walio na shida.
Asante. Na tukimalizia labda mbunge wa kaunti Sabina, karibu sana. Huu si mradi wa kwanza, labda unaweza tuelezea ni mradi wa ngapi na kwa nini ukaamua kufunza vijana?
Huu ni mradi wa tatu katika huu mwaka. Wakati shule zinapofungwa, tunachukua mwezi mmoja ambapo tunaenda kwenye vijiji, tunatafuta vijana ambao labda walimalizia darasa la nane, wengine wamemaliza hawakumaliza sekondari ama walimalizia kidato cha nne, wamekaa nyumbani, wanasema hakuna kazi. Pia wengine wamekuwa wakiingia katika drugs abuse, na mimi mwenyewe kama mama niliona ni vyema tushikane na tuungane na Michuki Technical Training, ambapo walinifanyia courses ambazo sio ngumu sana, ni technical training ambazo sasa kwanza wanafanya ile introduction. Kwanza tumtoe kule nyumbani, atoke akuja anakaa huku mwezi mmoja, kwa hivyo tunamlipia hata ile kulala.
Ili akija hapa kwanza abadilishe fikra na mawazo na vile mnaona mambo. Kwanza tumtoe kule kijijini akuje hapa. Ya pili ni kumpatia ujuzi, ambapo wale ambao wanataka kushuka nywele wanashuka nywele, wale ambao pia wanataka kufanya kazi ya plumbing ya maji wanafanya hiyo. Kuna courses zingine za kushona na kuna ile wa kupika. Kwa hivyo hizi ni kazi ambapo sasa mwanafunzi akitoka hapa, tuko Christmas. Sasa kuna wengine watatafuta keki, wengine watataka kushonewa manguo. Sasa wanapata kazi, na tunaweza pia tunaangalia wale ambao wako na talent sana, wale ambao tunaona pia wana ule upendo na hawakuweza kufika kwenye shule. Tunatumia huu wakati pia kuwajulisha vijana wetu ya kwamba technical training serikali inapatiana around 32,000 Kenya shillings kwa mwanafunzi ambaye anaingia pale. Kwa hivyo unahitaji tu pesa kidogo. Ukiingia pale pia upewe ile HELB, Higher Education Loans Board, pesa ya technical, hata wanafunzi they are not even accessing, hawaendi kuchukua ile pesa. Kwa hivyo ukifika hapa serikali kupatia 32,000, ukichukua sasa hii course ikuwe ndio utaendelea nayo, alafu uchukue ile 40,000 ya HELB, inamaanisha utakuwa hata na pesa balance ya pocket money. Kwa hivyo kuna pesa nyingi ambayo serikali imeweka kwa vijana, lakini vijana hawajui. Sasa kazi yangu kama mama county ni kwenda pale kuwaelezea wazazi, kuwaelezea vijana. Wakija hapa wameona tuko na shule, wengine wametoka Murang'a hawakujua hata kuna technical training kama hii ambayo ni ya kisasa, ambayo iko na teknolojia. Kwa hivyo yangu ni kushikilia vijana ili kesho tuseme hakuna kazi, wakuwe sasa wanajiajiri na wanaweza pia kutafutia wengine kazi.
Asante. Na labda mwisho kabisa, mwalimu mkuu, kuna wanafunzi na walimu ambao wanafikiria wazazi na wanafunzi wanafikiria shule za kiufundi ni za wale watu hawajapita mtihani. Wito wako ni upi kwa ufupi?
Mwito wangu ni mmoja, serikali imejitolea kulipia karo kwa mtoto yote anajiunga na chuo cha ufundi. Nataka kuwahimiza wakuje, sababu malipo hakuna. 30,000 ukiingia kwa mwaka serikali inalipa, na HELB inakupatia 40, 26 inakuwa ni ya karo, 13 inakuwa ni pocket money. Na tuna mahali ya kulala, walimu wako wa kutosha, mahali ya kusomea iko ya kutosha, na vyombo equipment zote zinatakikana ziko.
Na labda unaweza tuelezea ni masomo gani ambayo mnafunza hapa?
Ila masomo ambayo ina mtu anajiajiri na kuajiri wengine, tuna plumbing, tuna catering and accommodation, tuna food and beverage, tuna motor vehicle, tuna electrical, tuna ICT. Na as a business ziko wakina CPA na KASNEB na HR na supply chain management. Hizo ziko. Na zinachukua mwaka moja, miaka mitatu diploma, craft miaka 2, artisan mwaka moja. Yes.
Na labda unaweza labda tukimalizia kabisa tuelezee wanafunzi wameitikia kujiunga na vyuo vya masomo ya ufundi.
Ningetaka kushukuru wazazi na wanafunzi. Mwaka huu Septemba tulipata wanafunzi 1000. Tulipata wanafunzi 1000. Januari tunatarajia tupate wanafunzi 2000. So tafadhali na wasihi kujeni tusome. Yes.
Asante sana.
Nimeshukuru.
Asante sana. Na ni hayo tu kutoka hapa chuo cha masomo ya ufundi cha Michuki, eneo bunge la Kangema. Kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiru, kwanza tuelekee katika mapumziko kidogo, kisha tutarejea na taarifa zingine za Sema na Citizen.